Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na suala ambalo tulikuwa tunalizungumza na mambo ambayo yalionekana ni katika sababu za kuharibika kwa ndoa zetu katika jamii tulionayo ambayo imekuwa inasukika sukika na kupata matatizo mengi sana katika jambo hili. Leo tunaingia sehemu ya tatu, ikiwa sehemu ya kwanza tulizungumzia ni kukosekana dini katika ndoa zetu, na sehemu ya pili tukazungumzia ni kukosekana elimu katika ndoa zetu, na tukataja aina mbili za elimu, ambapo kuna elimu inayokosekana kutoka kwenye madarasa na mawaidha na mafundisho, lakini pia kuna elimu ambayo inakosekana kutoka majumbani, na hii ndio elimu kubwa kuliko elimu nyingine yoyote katika suala hili la ndoa. Ndugu zangu, leo tunaingia katika jambo la tatu ambalo lilionekana kwamba hizi ni sababu kubwa za kuharibika kwa mambo haya, juu ya kuwa yako mambo mengi, lakini hizi zilionekana kwamba ni sababu kubwa katika sababu ambazo zipo. Ndugu zangu, katika jambo ambalo limeonekana kwa dunia yetu ya sasa kwamba ni moja kati ya sababu kubwa ya matatizo haya ni watu kuwa na mahusiano ya karibu kabla ya ndoa zao. Ndugu zangu, kwanza natakiwa tufahamu kwamba katika Uislamu hakuna kitu chaitwa uchumba, na kama kipo, kipo katika namna za Kiislamu, si katika namna ambazo watu wanazipeleka. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wameposa na wakawataka wanawake, wakawapenda wanawake, na zikafuatwa taratibu za posa, na vipo viashiria vinavyoonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza watu wakati wanapokuwa mtu unamtaka mwanamke umuone, uzungumze naye, uone katika baadhi ya maeneo ambayo unataka kuyaona, kwa maana uone kimo chake, uone mwili wake, uone. Na kuna baadhi ya riwaya ambazo hazina nguvu katika kuzungumzwa kwake moja kwa moja, lakini ziko baadhi ya riwaya ambazo zinazungumzwa kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwahimiza baadhi ya watu kwamba wakati mtu anapomtaka mwanamke amjue ila zake, kama hawezi yeye basi atume watu. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake ambao wana harufu ya jasho, pamoja na kwamba hata wanaume wanayo, lakini mchaguaji siku zote anaonekana kuwa ni mwanamume. Kwa hivyo kama mtu hawezi kuwa karibu na ule mwanamke kumpata kujua hilo, basi alikuwa akihimiza watu wawatume watu walio karibu nao ili wajue hilo, akae karibu, kama ni shangazi yake, ni dada yake, awe karibu na yule mwanamke ampate kumjua kuhusu harufu yake, kuhusu na mifano ya hayo. Sasa ndugu zangu, wakati wa nyuma watu walikuwa wakiposa. Tuache wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata zama za miaka ya nyuma watu walikuwa wakiposa, lakini posa zilizokuwa zikiposwa zilikuwa zikiendeshwa katika mila na tamaduni na sheria ambazo zinakubalika. Mtu ataka mke, mtu atamtuma mamake, atamtuma dada yake, atamtuma whatever yake, ambaye atakwenda katika taratibu nzuri za kisheria za kumtafutia mwanamke ambaye ataona kwamba mwanamke huyu atafaa kuwa na mwanangu, atafaa kuwa na ndugu yangu, atafaa kuwa na shemeji yangu, atafaa kuwa na whatever yangu. Lakini kwa bahati mbaya utandawazi, globalization, hizi media zilizoenea, mitandao hii, ma WhatsApp, ma Instagram, ma Snapchat, Facebook na vitu vingine, hivi vitu vimetuletea taabu kubwa sana. Imefika mahali kwamba watu wanatakana humo, wanaelewana humo, Wanaposana humo na wanaoana humo. Lakini nini madhara ya vitu hivi? Hili ndio jambo ambalo sisi tunataka tulizungumze. Nini madhara ya hivi? Ndugu zangu, yapo madhara mengi ambayo mingine yake utaona hata kisheria haikubali. Nitatoa mifano. Siku zote katika dini yetu, anapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mengi huwa tumeambiwa sisi, na wanapoambiwa wake za mitume au wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa tumeambiwa sisi. Sasa utaona katika suala hili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, watu walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakikutana na wake zake radhiallahu anhuma na wakizungumza nao. Lakini utaona jambo hili Mwenyezi Mungu alilizungumzaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika Surati Al-Ahzab utaona Mwenyezi Mungu anawaambiaje watu kwamba fasaluhunna min warai hijabi, watu wazungumze na hawa wake za Mtume katika nyuma ya pazia. Watu wakitaka kuzungumza na wake za mitume, wakiwa mitume wakae nyuma ya pazia. Sasa mtu anakwenda kuuliza masuala ya dini kwa mwanamke, anaambiwa mwanamke yule akae ajifiche nyuma ya pazia. Na wanawake hawa hawa ambao ni wake za mitume, na wanapoambiwa ndio wanaambiwa wake zetu, dada zetu, shangazi zetu, wanawake zetu. Wanaambiwa na Mwenyezi Mungu wasilegeze sauti zao katika kuzungumza na wanaume. Kwa nini? Fayatmau alladhi fi kalbihi marad, isije ikawapitikia ushawishi wale ambao katika nyoyo zao kuna magonjwa. Wako baadhi ya wanaume ambao sauti ya mwanamke inaweza ikamletea tabu na hamasa. Sasa hebu tuende katika maneno haya mawili kwanza, kwamba wanawake wanaambiwa wanapotaka kuzungumza wazungumze nyuma ya pazia, wanapotaka kuzungumza wasilegeze sauti zao. Hebu tuambiane kwamba ni nani ambaye atakuwa amepatana na mwanamume kisha mwanamume huyu ataka kuzungumza naye mambo ya kutakana, kisha mwanamke huyu atakuwa yeye anazungumza kwa kukaza sauti yake, na yeye anajua mimi natakiwa, na yeye ataka kukubali ili na yeye atakwe. Manake hili jambo unalitia kwenye uharamu from day one. Kutoka mwanzo wewe unaanza huo unauita uchumba, tayari wewe waingia kwenye haramu. Kwa sababu utawaona watoto wa kike wanakaa mpaka masaa 8 na masaa 9 za usiku wanazungumza, eti wanaoitwa hao wachumba. Na pengine kwa bahati mbaya utaona wazazi wanalifahamu hili. Utaona wazazi wanalifahamu hili, mtoto wa kike anakaa na simu pengine na video call. Wacha kuzungumza sauti, na video call, na pengine anakaa katika namna ambayo si stara. Anakaa katika kichwa wazi, anakaa katika nguo za ajabu ajabu, anakaa yuko kitandani amelala, anakaa. Sasa wanawake, yataka mfahamu jambo moja kwamba 95% ya wanaume mapenzi yao ni kama povu la Coca-Cola. Wanaume mapenzi yao ni pale ambapo hajampata mwanamke. Akimpata mwanamke huwa mapenzi yameishia saa ile ile. Sasa wewe huyu mtu unayezungumza naye ukamlegezea sauti, ukamwonyesha macho yako na hivi, nywele zako ziko hivi, maneno yote mkayamaliza kwenye simu, I love you zote zikaja humo na I miss you zote zikaja humo na. Utakapoolewa na huyu mtu ujue kwamba kuna mambo ambayo wewe utakuwa unayatengeneza. Nakumbuka siku moja nilikuwa na shehe wangu mmoja tukimsikiliza mwanamke mmoja ambaye alikuwa analalamika kuhusiana na suala lake yeye na mume wake. Akasema, mimi mume wangu hana maneno mazuri. Sasa Tukamuuliza yule mwanamume, haya bwana, wewe huyu mke wako alalamikia kuhusu swala la wewe huna maneno mazuri na yeye. Kwa nini wewe huna maneno mazuri na wewe? Kwa nini humpi maneno mazuri mke wako? Akasema nazungumza naye. Mimi nikitoka nikienda zangu kazini, nikifika kazini nampigia simu, vipi mke wangu, hujambo, naendelea vizuri, ah mke wangu nimekumisi, nimefanya hivi. Mwanamke asema hayo nishayazoea, hayo kuambiwa nimekumisi, I love you, nimekupenda, nifanya hivi na kutamani, mimi hana maneno mengine bwana huyu. Maneno haya kutoka mimi hajanioa ni hayo mpaka leo. Sasa unaona athari ni kwamba haya maneno alishayazoea. Sasa we hujamuoa, ushaanza kumwambia wampenda, ushaanza kumwambia wammisi, ushaanza kumwambia wamtamani, ushaanza kumwambia, ushaanza. Sasa we ushamaliza maneno yote haya. Haya utakapomuoa huyu na maneno gani mapya ya kumwambia? Sasa utaona mara nyingi watu wanachokana kwa sababu ya kuanza mazungumzo, chatting, calling, kuonana, kutumiana mapicha kabla ya ndoa, wakati wa uchumba. Tena na pengine zikawa picha zile haziko katika stara. Na ndugu zangu, nataka tujue Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoikataza hii zinaa, ukisoma kwenye Qur'ani utaona kwamba Mwenyezi Mungu amekataza watu wasiikaribie, wala taqrabu zina na hukana fahishan wasaa sabila. Watu wamekatazwa wasiikaribie. Kuikaribia zinaa ni kwa mazungumzo, ni kwa kuonana, ni kwa kutumiana picha, ni kwa. Hii ndio kukaribia zinaa, na huku ndiko kulikokatazwa. Sasa sisi tunafika to the extent that huo uchumba wenyewe kuna baadhi ya watu ambao wameufikisha mahali kwamba mpaka watu wanatoka. Tena mtu enda kabisa katika nyumba ya kina mke kwamba bwana mmekuja kumfuata mchumba, na mama au baba akamtoa kabisa mtoto wake, fulani mwenzako kaja kukufuata, mwenzako muozeshe. Yote haya ni kwa sababu sisi tunalifanya jambo la harusi ni jambo kubwa sana. Ndugu zangu, harusi ni kitu kidogo sana. Harusi ni kitu kidogo sana, ni mambo yake tu yakikamilika machache tu, mambo ya harusi ni matano tu, yakishakamilika haya harusi tayari. Usiyafanye kuwa marefu ukataka lazima utafute pesa za kumtoa mtoto kwenye msikiti mkubwa wenye watu wengi na mahalua na masambusa, na yule wa kike umpeleke kwenye holi kubwa lenye AC ndani na veli likashonwe na manguo. Usiyafanye haya ili wewe kuepuka usiingie katika balaa na Mwenyezi Mungu. Lifanyie haraka ili jambo. Mtu amekuja katika ndoa, kinachotakiwa mume amepatikana, mke amepatikana, mashahidi wawili tu wamepatikana, walii upo, mahari yametolewa, waozeshe na kauli, umekubali, nimekubali, amekwisha, harusi imekwisha. Hata barabarani mtu unaweza kumwozesha. Hii habari ya watu kuyafanya mambo ya harusi ni marefu, atafutwe mwalimu yuko wapi, kutiwe ubani, sijui kufanyweje. Hivi vyote ni kuyafanya mambo yakawa makubwa, kisha matokeo yake ndio tunakuja kupata matatizo. Ndio yale aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume asema akishakuja muozeshe, usimuweke wewe ukasubiri kwamba mpange hili na hili, kwa sababu kulichelewesha hili ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia itakuja fitna na ufisadi mkubwa katika dunia. Sasa utaona hili suala la watu kuwa na mawasiliano, watu kufuata njia ambazo wao wanaona kwamba ndio sahihi za kutaka kufanya uchumba. Uislamu hauna uchumba. Uchumba wa Uislamu ni mtu amekuja ameposewa, baada ya kuposewa labda ametaka kumuona binti, sheria inaruhusu akae mtoto wa kike na maharim pale, kama ni kakake, kama ni babake, kama ni mamake, kama ni mtu yote yule, bwana aje akae pale, bwana umemuona binti ndiye huyu, na wewe umemuona ndiye huyu, ehe, kuna lipi? Maneno mawili matatu yenye heshima na adabu yatazungumzwa na watu watakuwa wamekubaliana na jambo lile litakuwa limekwisha. Badala ya sisi kutafuta kufanya mambo yakawa marefu na mambo ambayo yakawa ni yenye kufanywa yakaleta tabu. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza, anasema kwamba wanawake wainamishe macho yao chini, wazilinde tupu zao, Na wasioneshe mapambo yao. Sasa wewe unayeambiwa uinamishe macho yako chini, na hii ni amri amepewa Mtume, kuli azwajika wa banatika wa nisail mu'minin, awaambie wake zake na mabinti zake na wanawake wa Kiislamu wajifinike, wainamishe macho yao chini, wasionyeshe mapambo yao. Sasa wewe wajifinikaje? Wewe wazungumza na mtu na video call, wainamaje wewe chini ukawa wazungumza na mtu? Na huyo unayezungumza naye mwazungumza nini hapa, akufundisha darasa gani? Kwa ndugu zangu, vitu hivi ni lazima tuviangalie, kwa sababu vitu hivi ndivyo ambavyo vinakuja vinawafanya watu wanachujuka mapema, watu yale mapenzi na kutakana kunakuwa kumechujuka mapema, kisha baadaye watu wakiwa wako pamoja inakuwa walishamaliza zile raha zote za uchumba. Ndugu zangu, kwa leo naona tufikie hapa. Haya ndio ambayo nimetaka kuyazungumza, na inshallah tutaendelea na suala hili la watu kuepuka mawasiliano katika uchumba, ili tuone tufanyeje na tuone tutafikia wapi katika kutafuta njia ya kujenga jambo hili, hasa huenda Mwenyezi Mungu akajalia msikilizaji na msemaji wote kwa pamoja ikawa ni katika kheri na kudumu katika maisha yetu ya ndoa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalam.